KESI IMEKUWA NGUMU, JAYRUTTY AINGILIA KATI AMALIZA MCHEZO. Ni maneno ya mshabiki mmoja na mdau wa soka hapa Tanzania, anadai kwamba mzabuni wa jezi za Simba Sport Club Jayrutty amejibu kuhusu ahadi yake ya kusajili mchezaji ambaye wana Simba watampendekeza kama ambavyo aliahidi siku ya kuingia naye mkataba. Kwa mjibu wa Jayrutty, anadai kwamba wakati na saini mkataba na Simba wa uzabuni wa jezi, ni kweli niwaahidi kusajili mchezaji mmoja mzito, yani mkubwa, kila dirisha, na kwa kuanza mwaka wa kwanza tulikubaliana ni sajili wakati wa dirisha dogo la usajili ya mwezi Januari. Bahati mbaya mimi huwa nasoma comments katika mtandao ikitokea nimeposti kitu, japo mara chache sana. Kuna hali inaendelea kwa sasa, mashabiki wanahamu, kuna mtu wanamtaka, hivyo sio dirisha dogo tena, inabidi nishirikiana viongozi wetu swala lifanyike wakati huu na mchakato uanze. Sio tatizo kwangu kutimiza ahadi, ila niwaambie tu washabiki wetu umefanyika usajili mzuri sana, wakianza kutambulisha tutaona. Ni Joseph Rwegazila, mkurugenzi wa Jayrutty, akizungumza na Tido Mhando, ambapo ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo ahadi yake anaweza kuitekeleza baada ya kuahidi kwamba kila msimu atasajili mchezaji mmoja ambaye itakuwa ni pendekezo la mashabiki. Hivyo kwa sasa mashabiki wanakuwa wana mpendekezo kwamba huenda pengine Feisal Feitoto ndio anayemhitaji zaidi kwa kipindi hicho kutokana na matokeo ambayo ameweza kuyapata kwa msimu uliopita, na kudai kwamba yeye ahadi hiyo ataitimiza, ila aliahidi kwamba kwenye dirisha dogo ndipo ambapo atasajili huyo mchezaji ambaye ni mkubwa, ila kwa sasa sio dirisha dogo, hivyo atawasiliana na kushirikiana na viongozi wengine ili waone wanafanyaje ili kuweza kusajili huyo mchezaji kabla ya dirisha kuweza kufungwa. Aliweza kuzungumza mzabuni huyo Jayrutty.